Bwana Yesu asifiwe sana. Mpenzi msikilizaji na mtazamaji wangu, na kusalimu katika jina la Yesu. Ni wakati mwingine tena wa kipindi cha Saa ya Kufunguliwa Kwako, nami mtumishi wa Mungu Nabii Oliver. Leo nataka niseme na moyo wako. Leo nataka niombe na wewe, na ninajua katika ulimwengu wa roho hakuna umbali. Mungu atafanya jambo katika maisha yako. Leo nataka nizungumze na wewe kwa habari ya mtu mmoja ambaye alikuwa ana mapito, ana kilema, haelewi, ameshakata tamaa, haoni kesho yake. Na Mungu alimtokea na akabadilisha kabisa ile hali ambayo ilikuwa inamtia hofu. Na asubuhi ya leo ninajua uko mama, uko dada, uko kaka, uko baba, uko mchungaji ambaye unapitia katika changamoto, lakini ninataka niseme na wewe ya kwamba Mungu atafanya jambo jipya mwezi huu wa sita katika maisha yako. Tunaona mwezi wa sita ni mwezi ambao ni mwezi wa baraka, ni mwezi wa kuinuliwa, ni mwezi ambao tunagawa nusu ya mwaka. Na hata kama miezi sita iliyopita bado hakuna tumaini katika maisha yako, liko jina la Yesu lina nguvu, linaokoa. Kama ambavyo nguvu za Mungu zilifanya kazi kwenye maisha ya mtu huyu, zitafanya kazi kwako leo. Katika jina la Yesu nimeomba. Biblia inasema katika kile kitabu cha Matendo ya Mitume sura ile ya 3, basi Petro na Yohana walikuwa wakikwea pamoja kwenda hekaluni, ni saa ya kusali saa 9. Na mtu aliyekuwa kiwete toka tumboni mwa mama yake alichukuliwa na watu, ambaye walikwea kila siku katika mlango wa hekalu uitwao Mzuri, ili aombe sadaka kwa watu waingiao muda ule hekaluni. Mtu huyu akiwaona Petro na Yohana wakiingia hekaluni aliomba apewe sadaka. Na Petro akamkazia macho pamoja na Yohana akasema, tutazame sisi. Akawaangalia akitaraji kupata kitu kwao. Lakini Petro akasema, mimi sina fedha wala dhahabu, lakini nikupacho nilicho nacho ndicho nikupacho. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, simama uende. Akamshika mkono wa kuume akamuinua, mara nyayo zake na vifundo vya miguu yake vikatiwa nguvu. Akaondoka upesi, akasimama, akaenda zake, akaingia katika hekalu akirukaruka na kumsifu Mungu. Bwana apewe sifa. Tunajifunza kitu hapa. Huyu mtu alizoea kwenda kwenye huo mlango kwenda kuomba sadaka ili aweze kupewa sadaka. Lakini siku hiyo mambo yalibadilika. Akitegemea kwenda kupewa sadaka, akakutana na nguvu za Mungu zikamweka huru. Bwana asifiwe. Nasema na mtu mmoja asubuhi ya leo ambaye umezoea kwenda kwenye mabenki kwenda kukopa, umezoea kwenda kwenye vikao vya migogoro ya kifamilia, umezoea kukaa katika hofu na mashaka na magonjwa, na madaktari wameshakwambia ya kwamba hakuna tena tumaini. Na yawezekana nasema na mtu ambaye umekuwa na kilema toka tumboni kwa mama yako. Maybe umezaliwa katika ukoo ambao magonjwa ya asthma, kansa, kisukari, vipanda uso, kufa kupitia maji, kufa kupitia ajali, kufa ghafla ni sehemu ya maisha yenu. Misiba, kuharibu mimba, kutokufanikiwa kiuchumi, kutokusoma shule imekuwa ni kitu cha tangu kuzaliwa tumboni kwa mama yako. Asubuhi ya leo namhubiri Yesu ambaye anabadilisha. Tunaona huyu mtu akawaambia wale watumishi ya kwamba mimi naomba sadaka, lakini wao wakamwambia ya kwamba nilicho nacho ndicho nikupacho. Walimpatia jina la Yesu, jina lenye nguvu, jina lenye uweza, jina ambalo linaponya. Asubuhi ya leo nimekuja kwenye studio hizi za Chomoza ya Clouds FM kutaka kutabiri, kutamka neno la faraja kwako. Haijalishi umekaa muda gani kwenye hilo tatizo, simama uendeke kwa jina la Yesu. Simama ukafanye biashara kwa jina la Yesu. Simama utembee tena kwa jina la Yesu. Simama ukaoe, ukaolewe, ukazae, ukainuke, ukaingia hata kwenye siasa. Simama kwa jina la Yesu na utembee. Huyu mtu Alikuwa ameshakata tamaa. Na wewe asubuhi ya leo unanitazama ukiwa umeshakata tamaa. Lakini Matendo hiyo hiyo 3:16 neno la Mungu linasema, na kwa imani katika jina lake, jina lake limemtia nguvu mtu huyu mnayemuona na kumjua, na huyu uzima huu mkamilifu mbele yenu ninyi nyote. Kuna watu walikuwa hawaamini ya kwamba huyu anaweza kawa mtu katika watu akatembea tena. Kuna watu ambao wanakutazama kutokana na namna ulivyo, kutokana na makosa uliyoyafanya, wanaona wewe huwezi kuinuka tena. Na amuru katika jina la Yesu, amka, simama, uende, utoke kwenye hilo tatizo ambalo linakutesa. Kwa imani tunaona ya kwamba miguu ya huyu mtu ilitiwa nguvu. Miguu ya huyu mtu ilitiwa nguvu. Biashara yako ikainuke kwa jina la Yesu. Ndoa yako ikatiwe nguvu tena inuke kwa jina la Yesu. Ninafananisha matatizo ya huyu mtu na haya ya kwako. Ninajua yule yule Mungu aliyetenda wakati huo yuko mahali hapa asubuhi ya leo atende kwako. Na nikisoma kitabu kile cha Yohana Mtakatifu, tukisoma hicho kitabu cha Yohana sura ile ya 5, Yohana 5:14, unakuta tena msisitizo wa tatizo lako kuondoka. Mi nasema huyu mtu miguu yake ilitiwa nguvu, maisha yako yakainuke tena. Pale ambapo ulikuwa umeshazimia moyo, ulikuwa umeshakata tamaa, maisha yako yakaonekane tena. Nguvu za Mungu zikuguse na wewe, zifanye jambo jipya pia katika maisha yako. Nguvu za Mungu zikakusaidie kwenye ndoa yako, zikakusaidie kwenye uchumi wako, zikafanye jambo jipya katika elimu yako, kwa watoto wako. Huyu mtu aliamini. Amini tu. Kwa wewe kuinua imani yako, Mungu atabadilisha mambo. Yohana 5 ule mstari wa 14, neno la Mungu linasema hivi: baada ya hayo Yesu akamkuta ndani ya hekalu, akamwangalia, umekuwa mzima, usitende dhambi tena, lisije likakupata jambo lililo baya zaidi. Baada ya kupokea uponyaji, usirudie makosa, mtu wa Mungu. Huyu mtu Yesu alizidi kumsisitiza kwamba umepokea uzima, kwamba sasa miguu yako imetiwa nguvu, usitende dhambi tena. Liko jambo la kujifunza hapa. Makosa, madhambi na mambo ambayo sisi tunayafurahia, ambayo kwa macho ya kimwili ni mazuri, yanaweza yakasababisha ukarudi kwenye jaribu. Asubuhi ya leo Bwana amenituma. Yule Mungu aliyetenda kwa huyu kijana akatende kwako asubuhi ya leo. Baada ya kupata mtaji, baada ya kupata fedha, usimwache Mungu. Baada ya amani kurudi katika moyo wako, songa mbele, inuka, tembea, endelea kuishi katika hayo maisha ya uchaji na utakatifu. Na Mungu ninayesema habari zake hapa atakugusa. Na naamini nimeongea na moyo wako, na naamini nimesema na wewe ambaye unasema Nabii Olivia, nimetembea kwenye mahangaiko muda mrefu. Huyu mtu hakukata tamaa. Huyu mtu alienda ili apate fedha. Yamkini wako watu ambao wewe unawategemea, unaona ukienda kwao utapata vitu fulani fulani. Mpango wa Mungu juu ya maisha yako ni tofauti na mawazo yako. Sema mawazo ya Mungu ni tofauti na mawazo yetu. Kuanzia leo badilisha mtazamo wako. Hebu Mungu akusaidie, hebu Mungu akutie nguvu, hebu Mungu akuinue tena kiroho, kimwili na kiakili. Asubuhi ya leo nataka kutafakari na wewe neno hilo, na Mungu akusaidie. Wacha niombe pamoja na wewe. Baba, nakushukuru kwa ajili ya msikilizaji. Tenda muujiza katika maisha yake. Ninaondoa udhaifu katika mwili, ninaondoa udhaifu katika maisha yake. Pokea neema ya Mungu na amani ya Mungu ukaishi tena. Shalom, shalom.